Mjinga, nilikwambiaje? Si nilikwambia hakuna kupakua wali? Unapenda kujiamlia mambo eh? Sasa ngoja mimi nikuonyeshe kuwa mimi naomba kuliko Gaddafi. Si unataka kula baba? Kula, kula, si unataka kula. Si unataka kula? Kula, kula, si unataka kula? Kula. Umeshindwa? Eh? Yaani wewe mimi nakuchukia, wewe mpumbavu nakuchukia. Yaani nakwambiaje kwila dada arudi, utakuwa umenyauka.
Ninakupa onyo kwa hiki kinachoendelea hapa ndani. Siku ukididiki kumwambia kakaako, ndipo utakuwa mwisho wa wewe kuishi hapa ndani. Sasa wewe fungua hilo domo lako na umwambie kakaako, utatuona sisi ni nani.
Ndio. Yaani ukisubutu tu kutoa hilo domo lako, umemwambia kaka yako. Tunajifanya wewe swala 5, sisi swala 10. Ndio utatujua sisi rangi yetu ya 10 ni ipi.
Yaani wewe nakuchukia wewe.
Msingi wa nyumba ni amani, na amani ndo msingi wa nyumba. Ninaona mko na furaha, mtu na wifi zako, si ndio? Safi. Mke wangu, mimi ninatoka kidogo. Ninaenda ile safari yangu niliyokuwa nimekuaga mchana. Sikwenda kwa sababu nilivyokutana na yule binti nikaamua kumsaidia kumleta nyumbani. Alafu huyo binti nimemlaza kile chumba namba 3 kama nilivyokuambia. Kwa hiyo akiamka kama sipo, anza kumwelekeza majukumu yote ya hapa nyumbani. Ninamaanisha aanze kuishi kama mwanafamilia. Nadhani tumeelewana.
Samahani binti, hata hivyo sikukusudia. Nilikuwa na ibadani. Unavyoonekana wewe ni binti mwema, kwa hiyo naomba unisamehe sana. Alafu kingine, wewe unaonekana ni binti mwelevu. Kwa nini tusiende wote kanisani? Kwa sababu hiyo ni Jumapili, ili tukamwombe Mwenyezi Mungu. We binti, sinaongea na wewe.
Na hata huko kujikojolea utaacha, tuko hapa utaacha. Mimi ndo huruma, nina roho mbaya kuliko jina langu. Unaiona hii sura yangu? Unaiona hii sura yangu? Hii sura yangu ya kazi. Na kuambiaje humu ndani utajionea mwenyewe. Eh? Unatotoa mimacho. Huwa nilikuwa nataka leo nile mchana na jioni. Umeshanihabia budget, nitakuonyesha, utaona.
Sawa mume wangu, nakutakia majukumu mema uendako. Lakini kaka,
Baadaye na mimi nataka nitoke niende kuswali.
Sawa, ninaelewa mdogo wangu. Ninajua ratiba zako zote. Wewe ukifika muda utaenda msikitini. Sawa. Lakini nawakumbusha tena na tena kuwa asili ya tamaa inaendeshwa na moyo. Na vipi siku moyo wetu usipofanya kazi, namaanisha tutakuwa na tamaa sisi binadamu. Mimi ninaondoka, lakini chungeni sana mioyo yenu, kwa sababu mioyo ndio inayovunja amani ya misingi ya kwenye nyumba ya mtu fulani. Niwatakie majukumu mema.
Ndiyo kaka, uwe na safari njema.
Yaani we binti, hili halijaisha mpaka liishe. Unanikodolea mimacho, yaani nakwambia hivi utajuta.
Au wewe ni bubu, mbona uongee? We binti. Makubwa. Leo nakutana na binadamu asiyoongea.
Dada aliniambia nisigusane na mtu njiani, lakini huyu nimegusana naye. Sasa sijui nimeharibu, lakini sikukusudia mimi, ni bahati mbaya. Acha tu niende nikafanye kazi yake.
We binti unaondoka? We binti. Kijiji kina mabinti gani? Lakini mimi hayanihusu. Je, niende kanisani.
Kijakazi wangu, nimekuja kukamilisha taratibu za mwisho. Chimba kaburi la mfumo wa msalaba, kisha tuzike kumbukumbu na akili za huyu mtu. Tukishazika atazimia nusu saa, na akija kuzinduka atakuwa hana kumbukumbu yoyote. Kisha ataanza kufanya kazi zetu kama tulivyokusudia. Mimi kwenye swala la umalikia, kwenye kiti cha uchawi sina undugu kabisa. Nitaua kila mtu.
Wewe na wewe njoni.
Sikilizeni. Mkakati wetu ni ule ule. Hii maiti inatakiwa kuzikwa saa 10 kamili. Iwe mwenyekiti amefika, aidha hajafika kabisa, ni lazima tuwe tumemzika. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Sawa, hamna shida. Kikubwa sisi uzingatie hela tu. Maana ulituambia kwamba tukimaliza kuzika utapatia hela. Au unasemaje Flavius?
Ni kweli. Kwanza mimi sielewi. Kazi ya kuzika mwanangu ni ngumu sana. Kwa hapa limekauka. Inatakiwa tukimaliza kuzika atupatie chetu twende bado tukamwagilie moyo, sawa?
Ili tu nikikalie kile kiti. Haya kijakazi wangu, fanya haraka kuchimba hilo kaburi dogo la mfumo wa msalaba. Safi kijakazi, umekamilisha kuchimba kaburi. Sasa wewe ndugu yangu wa damu, fanya nilichokusudia ili nikamilishe. Weka hiyo dawa kwenye shimo, kisha ufukie kwa miguu wewe mwenyewe. Na ukishamaliza kufukia, useme katikati ya hilo shimo kwa miguu yako. Haya, fanya haraka.
Oh, rafiki yangu umekuja?
Ndio rafiki yangu, nimekuja kukusalimia. Nimeharibu.
Umeharibu nini?
Sharibu tayari. Amna, nakuja.
Rafiki yangu, rafiki yangu. Sasa huyu kasharibu, karibu nini? Alikuwa ametumwa. Ngoja niachane naye.
Na wewe madam, jitahidi uzingatie. Tukimaliza kuzika tu ulete hela, sawa?
Kuhusu hilo msijali. Mimi nipo hapa. Malizeni kazi yangu, kisha nitafanyia maelekezo yenu.
Sawa. Na vipi kuhusu shangazi yako? Tutamzika dada yake kipindi hajaamka?
Wewe. Hayo mamlaka unayatoa wapi? Hapa kilichokuleta wewe ni kuzika.
Mambo ya familia yangu hayakuhusu. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Sawa. Hamna shida.
Na huyo binti awe ameamka au hajaamka, ni lazima tutazika.
Safi. Kazi yetu imeenda kama tulivyokusudia. Sasa wewe kijakazi, rudi kwenye nyumba yako ya milele. Mimi nitamsubiria huyu nusu saa. Na akija kuzinduka atakuwa ni mzima kabisa. Lakini hatakuwa anajikumbuka. Kisha ataanza kufanya kazi zangu kama ninavyohitaji. Mimi moyo wangu, damu yangu, vyote vina asili ya kichawi na vimelisi kutoka kwa mabibi zangu. Haya kijakazi, nenda kwenye nyumba yako. Kwenye swala la umalikia sina undugu kabisa, utanisamehe.
Niangalie machoni. Nisikilize wewe binti. Niliambiwa ukiamka nikupe sheria za hapa ndani. Sasa mimi ndo mtoa sheria za humu ndani, alafu mimi ndo mama mwenye nyumba. Sio unanielewa? Alafu sasa, yani kama ikifika kesho bado unaendelea kuishi humu ndani, kazi zote za hapa ndani zitakuwa ni za kwako. Haya, ukiamka asubuhi, cha kwanza utapika chai ya kunywa mimi pamoja na mdogo wangu, unanielewa? Alafu sasa kila kazi yoyote ya humu ndani utafanya wewe. Kwanza yani mume wangu sijui alikutoa wapi. Umekuja kuleta harufu mbaya humu ndani, chokola mkubwa wewe. Niangalie machoni nakwambia. Alafu sasa nguo za mume wangu utafua wewe, za kwangu utafua wewe, na za mdogo wangu utafua wewe. Nimemaliza. Esther! Umemwona huyu chokola? Ndiye aliyeletwa na mume wangu hapa ndani.
Vijana, saa 10 kamili imewadia. Sasa hivi ni saa 9:55 na mwenyekiti hajafika. Sasa basi, naombeni mchukue huo mwili mwende mkauzike pale tulipochimba.
Sawa madam. Lakini vipi huyu shangazi yako? Tutazika dada yake kabla yeye hajaamka?
Kimya wewe. Hapo kilichokuleta ni kazi. Mambo ya familia yangu hayakuhusu. Nimesema bebeni maiti mkazike, kisha mje mbebe hela zenu.
Meshaki, unaishi?
Ubaya unalipwa kwa ubaya. Tumalikasha. Penda kuonea binadamu wasiokuwa na hatia. Nyie wachawi mna nini? Usiogope.
Sasa naomba umpatie sheria za humu ndani.
Kananuka. Sasa sikia, sheria za humu ndani ni 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Ni kama dada alivyokuambia. Sasa ushindwe kufanya vyote dada alivyokuambia humu ndani, utatujua sisi ni akina nani. Amka asubuhi, osha vyombo, udeki, upike chai, kila aina ya kazi humu ndani hakikisha unaifanya. Na usipovifanya hivi vyote dada alivyokuambia, utatujua rangi yetu halisi ni ipi. Sisi tuna roho mbaya binti, sisi ni makatili. Utatujua kuwa sisi ni namba chafu. Binti, sisi ni wabaya.
Dada. Kwa hiyo shangazi, sasa hivi ndo mna maandalizi ya mwisho muende mkamzike dadangu, si ndio? Shangazi, mbona wewe sio muelewa? Jamani, dadangu mimi hajafa. Naomba msimzike. Shangazi, nimesema kuwa dadangu mimi hazikwi. Ni hajafa.
Kimya wewe. Nimeshasema dadako anazikwa na sisikilizi maamuzi ya mtu mwingine yoyote. Vijana, chukueni maiti. Acheni kumsikiliza huyu.
Hapana, msifanye hivyo. Dadangu mimi hajafa. Msiende kumzika. Shangazi, mbona wewe sio mwelewa lakini dadangu mimi ni mzima kabisa, ni mzima huyu. Dadangu mimi hajafa. Mbona hutaki kunielewa shangazi?
Kimya wewe. Kumbe wewe ni kapumbavu eh. Sasa vijana, chukueni mwili mkazike. Chukueni maiti muondoke.
Shangazi, usifanye hivyo, niachie, niachie.
Nilikusaidia mara ya kwanza lakini ukaenda tofauti na nilichokuwa nimekuelekeza.
Ukajikuta unaingia kwenye mtego wa dada yako kirahisi. Nipo hapa kukusaidia, lakini laundini kikusaidia sitorudi tena kwenye maisha yako. Ninamaanisha kama utaenda tofauti, basi utawajibika wewe pamoja na maisha yako. Nisikilize kwa umakini. Unamwona dada yako pale alipolala? Huyu dada yako nikiondoka hapa, hakikisha unambeba na unamrudisha nyumbani. Akifika nyumbani, akija kuzinduka, atakuwa na kiu sana ya maji. Sasa basi, kwa siku ya leo nzima hakikisha umpatie maji ya kunywa mpaka siku ya leo iishe. Ninamaanisha kama utaruhusu anywe maji tu, basi utarudi kwenye hali yako.
Jamani, rudisheni dadangu mimi hajafa. Tafadhali msinifanyie hivyo, kwa na huruma. Dada, dada.
Kwa hiyo wewe ni Mungu, si ndio? Mpaka umrudishe.
Dada nisamehe. Nisamehe dada, sio kosa langu wewe. Achie basi.
Na utaendelea kutumikia adhabu aliyokuwa amekuwekea. Kwa makini kijana, nimekuja awamu ya pili na ni awamu ya mwisho kuja kwenye maisha yako. Ukienda tofauti hautoniona tena. Nadhani tumeelewana.
Asante sana kwa msaada wako na nashukuru sana kwa hili. Na kuahidi tu, ili hii hali isinirudie, nitafuata masharti yako na nitafanya kama ulivyoniambia. Nitampeleka nyumbani na nitazuia asinywe maji kwa sababu ya mimi tu, nisiingie kwenye hii hali tena. Asante.
Sawa kijana, siri ya mfu ni maiti, na hakimu ana hakimu wake, na siku zote haki haijawahi kupotea, na hata huyo mnyonga anayenyongwa kuna siku atashinda. Fanya nilichokuelekeza. Ukienda tofauti, basi gereza litakuhukumu wewe mwenyewe. Tumali kasha.
Chiku mdogo wangu. Chiku, usiruhusu akanizika. Ukinizika utanipoteza mdogo wangu. Usiruhusu nizike. Dada. Dada. Dada.
Huyu anataka kuniharibia mambo yangu, si ndio? Ila ni lazima nishinde.
Moyo.
Umebeba siri.
Moyo.
Moyo.
Usihukumu
Muogo.